Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambaye Mungu ametutunukia. Kwa hivyo nawasihi kwamba tuketi chini kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambaye ametuwezesha, ametupa fursa tukapatikane uweponi mwake na anatuzungumzia. Asanteni sana waimbaji, mnapokaa chini Mungu awainue na awazidishie zaidi na zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wacha nichukue fursa hii kushukuru Mungu ambaye ametutengea nafasi hii ya kwamba wakati kama huu, siku kama hii, masaa kama haya, ya kwamba tukapatikane uweponi mwake. Na kisha pia nashukuru Mungu kwa ajili ya mafuta yaliyo katika madhabahu haya, mafuta ambayo ameweka kwa mtumishi wake na neema ya kipekee ambayo iko juu ya mtumishi wake mahala hapa katika MVD. Kwa hivyo na pia nashukuru kwa nafasi hii ya kipekee ambayo nimetunukiwa ili ya kwamba nikasimame tushiriki neno la Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. So I thank God because of that. Amen. I thank God. Let's appreciate God for our brother in the name of Jesus Christ. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe tena.
We thank God today because He's gracious unto us.
Tunamshukuru Mungu leo kwa sababu ni wa ajabu kwa sisi.
So today,
Kwa hivyo leo
actually, God has just been confirming something in my life.
kwa hakika Mungu amekuwa akipitisha jambo kwetu,
Because
kwa sababu
I had not known that I'll minister today,
sikuwa nimejua ya kwamba mimi nitahudumu
either here or at Kilingili.
aidha hapa ama kule Kilingili shuleni.
In fact, yesterday, jana,
Kwanza jana
yesterday, I wrote a message to the principal, the school principal,
niliandika barua kwa principal mkuu
requesting her to minister today
nikimuomba ya kwamba ahudumu leo kwa sababu alikuwa karibu.
because she was around. And she said, it's okay, amen.
Akasema ni sawa, amina.
I did not know that
Sikuwa nimejua ya kwamba yale ambayo nimetenda
what I've done will also be done to me.
yatatendeka kwangu leo.
So during that evening yesterday,
Kwa hivyo hapo jana jioni
I went to speak to the praise and worship team in the school.
nilienda nikanena na kikundi cha uimbaji shuleni.
And just the same way our brother Obasa has told us here,
Vile vile ndugu wetu Opasi ametueleza hapa,
I told them the same.
nikawaeleza vivyo hivyo,
Because it is at 4, it was at 4,
kwa sababu ilikuwa saa 10,
the people from entertainment department,
watu kutoka kikosi cha
kujitumbuiza,
kujitumbuiza
they had come to pick their kinanda,
walikuwa wamekuja kuchukua mdundo,
and they had already started dancing.
walikuwa wameanza kucheza.
But the people from the kingdom of God,
Lakini wale watu wa kutoka kikundi cha Mungu
they had just calmed down.
walikuwa wametulia tu.
They did not. So I asked, what are we doing?
Kwa hivyo niliwauliza, ni nini mnafanya?
This is why we are being overpowered.
Kwa hivyo ni kama mnalemewa na
And those of the kingdom of darkness
wale ambao wako katika kikosi cha giza
are the one who are they have taken over and are causing havoc in our schools.
wamechukua usukani na wanafanya vita katika shuleni, kwa sababu sisi wana wa Mungu tumelala,
Because we children of God, we have slept. We have forgotten our place.
tumesahau kazi zetu,
Because we are supposed to be the one in charge
kwa sababu sisi tunapaswa kukua kanisani katika shule hii,
in those schools so that God reigns.
Ndiposa Mungu akainuliwe,
But we have left for the children of darkness.
lakini tumeachia wana wa dunia.
And then the Spirit of God
Kwa hivyo Roho wa Mungu
quickened me
akaniamsha
that I may go through the Bible
ya kwamba nikapitie katika Biblia,
and look at various, try to come up with the various topics.
ndiposa nikapate kutoka na vipengele kadhaa,
Because I did not know, suppose I'm told today, come and preach.
ya kwamba sikuwa nimejua, kwamba sikuwa nimeelezwa nitakuja nitahudumu nini.
What will I preach? First of all, some weeks ago,
Kwa hivyo wiki kadhaa zilizopita
my Bible and notebook got lost.
Biblia yangu na notebook yangu ilikuwa imepotea,
And that Bible is the one that I had already written, scribbled in. If you tell me come and preach, I just go there and come up with one verse.
na Biblia hiyo ndio nilikuwa nimenukuu mambo kadhaa ambayo ukiniambia nikuje nihudumu nitakuja kuhudumu.
But now it is lost.
Kwa hivyo sasa imepotea, notebook yangu imepotea.
Notebook is lost. So what will I do?
Kwa hivyo nitafanya nini?
So the Spirit of God quickened me to go through the Bible.
Roho wa Mungu akaniamsha nikapitie katika Biblia,
And the Spirit of God brought me three messages.
na Roho wa Mungu akaniletea ujumbe tatu.
The first one,
Ujumbe wa kwanza,
what familiarity can do
roho ya mazoea inaweza fanya nini kwangu?
to me. The second one,
La pili,
he brought me this message
aliniletea ripoti hii,
that the things are happening in our schools.
zile vitu zinazofanyika katika shule zetu,
And from Isaiah 7:14, we are told of the child who is born
na kutoka katika Isaya 7 naelezwa kuhusu mtoto yule aliyezaliwa
through Virgin Mary and is called Emmanuel.
kutoka kwa Mama Maria, anaitwa Emmanuel.
And I was trying to look at Emmanuel,
Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuangalia Emmanuel kwamba Mungu yu nasi.
that God is with us. So it was about God with us.
Kwa hivyo ilikuwa kuhusu Mungu yu nasi, hiyo ikaenda hivyo.
That one went like that. And then another one came.
Ujumbe wa tatu, ujumbe ukaja wa tatu,
Another one came. Character.
tabia.
Character is Christ formed in me.
Tabia, tabia ni
Kristo ambaye ameumbika.
Kristo ambaye ameumbika ndani mwangu.
So character is Christ formed in me. So these are the three messages.
Amen.
Remember, at that moment, I have no information that I need to minister.
Kumbuka katika wakati huo sikuwa nimejua kwamba nafaa nihudumu,
But I was just quickened in the spirit.
lakini nilikuwa nimehamishwa tu kiroho.
And then I was on duty, and therefore I went back and prayed with the student at 10 yesterday.
Kwa hivyo nilienda nikarudi nikamaliza na watoto saa 4
And went to sleep.
na nikaenda nikalala.
So I, at exactly around 2:15,
Kwa hivyo saa 8:15 hivi
I woke up.
niliamka.
So after waking up,
Kishaamka,
the Spirit of God reminded me that today, as you are going to meet with the student in the morning, morning glory,
Roho wa Mungu akanikumbusha ya kwamba unapoenda kukutana na watoto katika asubuhi,
we talk about Emmanuel,
mkaongee kuhusu Emmanuel Kristo,
that God is with us to stop any wave
kwamba Mungu yu nasi, kuzuia mgogoro na
and any storm, to stop any storm that is in our school.
amen, kusimamisha gharika ambayo iko katika shule zetu.
That one was done.
Hiyo
When I was still meditating and praying, the message, I had a message on my phone
Kama bado ninangoja kusikiza ambacho message katika simu yangu
that you are supposed to minister.
ambayo unafaa kuhudumu.
So I wondered, now God, this is how we work.
Hivi nikashangaa, hivi ndivyo unavyofanya Mungu.
Now, when I came here,
Nilipokuja hapa,
just landing there, I heard the servant of God ministering about guarding the testimony.
nilipofika hapa nikasikia mhudumu wa Mungu akisema,
And then Now, this is what I was preparing for.
Hii ndio ilikuwa natengeneza.
Sasa hii imeenda.
It has gone.
So the next speaker comes
Mhudumu wa pili akakuja
and talks about the heaven.
akaongea kuhusu mbingu,
And he measured on the character.
akagonga kwa tabia.
I'm done.
Imeisha.
Now my brother comes to minister here
Ndugu yangu akakuja kuhudumu hapa
through praise and worshiping.
kwa ajili ya wanasifa na ibada tena,
And he really dwells on that character.
na akagonga kwa ajili ya tabia.
Now, today I let us look at character.
Sasa wacha leo tuangalie ni kwa ajili ya tabia, ni kwa ajili ya Mungu kujengwa ndani yetu.
Is Christ formed in us? Character is Christ formed in us.
Tabia ni Mungu Yesu kujengwa ndani yetu.
Let's look at Galatians 4:19.
Tukaangalia katika Waibrania,
Galatians 4:19.
Wagalatia
4:19.
14:19.
Yes, my brothers, I told you that my Bible was stolen. If you can help with we thank God because we are blessed. This is one of the church that is blessed. Amen. That even if you refuse to come with your Bible, we shall give you the Bible by force. Praise the Lord. The Bible says, kwa Kiswahili, watoto wangu wapendwa, ambao kwa mara nyingine ninawaonea utungu, ninatamani kwamba Kristo aumbike ndani yenu. Ninatamani kwamba Kristo aumbike ndani yenu. In English, Galatians 4 verse 19, the Bible says, my dear children, for whom I am again in the pains of childbirth, until Christ is formed in you. My little children, of whom I travail in birth again until Christ be formed in you. Mpaka Kristo aumbike ndani mwako. Character is Christ formed in you. Praise the Lord.
Tabia ni Mungu kufanyika ndani yako.
Character is Christ formed in you.
Tabia ni Yesu kufanyika ndani yako.
What we are required of as Christian, you and me, is to have the character.
Chochote yenye tunachohitajika kama Wakristo, mimi na wewe, ni kuwa na tabia ambayo italeta watu na kufanya watu kujua kwamba sisi ni Wakristo.
What will bring people and make people to know that we are Christian is the character in us.
Ni tabia ndani mwetu, ni tabia ndani mwetu ambayo inaonyesha kwamba Kristo.
If the character in us is reflecting Christ, then people will tell us that we are Christians.
Watu wengi watatuambia ya kwamba tuko Wakristo, na ambayo iko ndani mwetu.
When we go in Acts chapter 11, verse 26,
Mlango wa 11 mstari wa 6 itafanya kwamba
you will find that in Antioch, that's the place where the disciple of Jesus,
hapo ndipo wafuasi wa Mungu
they were called Christians.
waliitwa Wakristo.
Why were they called Christians?
Kwa nini waliitwa Wakristo?
There is a character of Christ
Kuna tabia ndani mwao ambayo ilikuwa ndani mwao, ilitokea mwao.
that was manifesting in them. When people would look at them,
Watu wengi waliangalia ndani mwao, wangeona Kristo.
they could see Christ, that Christ had been formed
Mungu Kristo angefanyika ndani mwao, ndani mwao.
in them. The character is Christ formed in you.
Tabia ni Mungu Yesu kufanyika ndani mwako.
Praise the Lord. Today, God is asking you and me
Leo Mungu anauliza mimi na wewe
that our character
ya kwamba tabia zetu
should reflect Christ.
ikaonekane, tabia zetu ni moja,
Our character is the one that will make people out there feel this sanctuary.
itafanya watu kule nje kusikia
Come to worship with us.
Kuja kuona tabia kwa Wakristo,
The character. For a Christian, this is a fundamental thing
kitu cha muhimu sana kuwa.
to have. Praise the Lord. So today, character is Christ formed in you, in me.
Kwa hivyo leo tabia ni Mungu, ni kuwa ndani mwetu, ndani mwetu, in me.
Praise the Lord.
Amen.
So today, the character.
Kwa hivyo leo tabia,
We want to measure on the character.
tunataka kuangalia kwa tabia.
What is this character?
Hii tabia ni gani?
And what should I have?
Ama niwe na nini?
When I came here,
Nilipokuja hapa,
the Word of God asked us
neno la Mungu likatuuliza,
that when the children of Sceva,
wakati wana wa Israeli,
the demon told them that Jesus Christ, we know them. We know them.
shetani akawauliza kwamba Yesu Kristo anawajua.
Because the demons also know the character of Jesus Christ.
Hata shetani anajua.
Praise the Lord.
Amen.
The demons are aware of the character.
Hata shetani anajua tabia.
And there is one question that the servant of God was asking.
Na kuna swali ambalo mtumishi wa Mungu aliuliza.
The demons asked, who are you?
Mapepo yaliuliza, wewe ni nani?
The demons asked them that Christ, we know them.
Pepo yakauliza, na Mungu ambaye tunamjua,
We know him. Paul, tunamjua.
Paulo
But who are you?
wewe ni nani?
Meaning the demon had already screamed
Ya kwamba pepo liliangalia tabia ndani mwao, na ikaangalia hii tabia
the character in them and understood this character is not of Christ and it is not of Paul.
si ya Mungu, ya Kristo na si ya Paulo,
They have a different character, and therefore Christ is not formed in them.
ina tabia tofauti, na Kristo hajatengenezwa ndani mwao.
And even if they rebuke me in the name of Jesus Christ, and yet Christ is not formed in them,
Hata kama watanikemea kwa jina la Kristo Yesu, na bado Mungu Kristo hajajitengeneza ndani mwao,
that one will not make the demon to shudder.
haitafanya mapepo kutoka,
It will not make the demon to fear anything.
haitafanya pepo kuogopa.
So it's until Christ is formed in us that we shall command the demon to go, and it will go.
Ni lazima ndani Kristo afanyike ndani mwako ndio uweze kumwambia shetani kutoka na kwenda.
Praise the Lord.
Amen.
Now the Bible says in John chapter 1 verse 12,
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, kwa ajili yao ambao wamempokea amewapa mamlaka kuitwa watoto wa Mungu.
for them that has received him, he has given them power and authority to be called children of God. And if you are a child of God, there is certain characters you will display.
Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, kuna ile tabia utaiweka wazi, kama kwa watoto wangu unapowaangalia, kuna kitu utakachoona ndani mwao ya kwamba utajua ni watoto wangu.
For example, my children, when you look at them, there is something you will see in them, and you know that they are my children. Praise the Lord. There's something that you will see in the members, the true member of MVD in Khumusalaba, that you will know that actually this person comes from there.
Kuna kitu ndani utakachoona kwa watu, kwa wahudumu hapa, kwa MVD Inua Msalaba, na utajua ya kwamba huyu mtu anatoka hapa.
Praise the Lord.
Amen.
So when we are children of God, it means we have received Jesus Christ, and then Jesus Christ is in us.
Wakati tuko watoto wa Yesu, ya kwamba tumempokea Kristo na Kristo yu ndani mwetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If we are the children of Reverend Apostle Timothy Nangoroka,
Kama sisi ni watoto wa Reverend Timothy, watoto wa kiroho, ya kwamba tabia ambayo iko ndani mwake lazima ionyeshe kwetu.
the spiritual children, then the character that is in him must be displayed in us. We cannot claim that he is our dad, yet our characters are going in the opposite direction.
Hatuwezi tukasema ya kwamba ni baba yetu, na kwamba tabia zetu imeenda kinyume.
So I've come to remind you today, you and me, that unless that character is formed in us, the character that is in our dad is formed in us, then we are not his children.
Ya kwamba nimekuja kuwakumbusha mimi na wewe, hiyo tabia ijitengeze ndani mwetu. Tabia ambayo iko ndani ya baba yetu lazima iwe ndani mwetu, ya kwamba sisi si watoto wake.
Praise the Lord.
Amen.
So what is the character?
Tabia ni nini?
The character is just your moral fingerprint.
Tabia ni ile kilicho ndani mwako,
Your moral fingerprint, or the settled habit of your heart.
tabia iliyo ndani mwako,
The settled habits of your heart.
tabia ambayo imetulia ndani mwako katika roho yako.
And we have certain habits that are in you.
Tuko nazo tabia ziko ndani mwako.
I thank God for my brother Opasi.
Character in us.
Ni tabia ambazo si nzuri.
Praise the Lord. They are the character that are displaying our character.
Amen. Zinaonyesha tabia zetu.
That when we are worshiping, you don't worship.
Wakati tunamwabudu, hatumwabudu, tumeichukulia kwa kawaida Mungu.
You have taken God casually. Praise the Lord.
Amen.
Those habits of not coming to church always defines your character.
Hizo tabia, kutokuja kanisani kila wakati inaonyesha tabia yako, inaonyesha tabia yako.
Defines your character. So the character are the settled habits.
Hizo tabia ambazo ziko ndani mwetu zimetulia ndani mwako,
It means they are settled in you. They cannot be changed.
haziwezi badilika.
When you are told come for Kesha,
Wakati unaambiwa kuja kesha,
you do not come.
hauji, ni tabia.
It is your habit. You will come today, next time you miss.
Utakuja leo, next hautakuja.
Come for fellowship, come for prayer, you don't come.
Kuja kwa maombi, hauji.
It is something that is built in you.
Ni kitu ambacho kimejitengeneza ndani mwako.
That is the character.
Hiyo ni tabia.
Praise the Lord.
Amen.
That is the character.
Hiyo ni tabia.
Now, somebody said, talent
Mtu akasema talenta
can take you somewhere, can take you to a place.
inaweza kukupeleka mahali, inaweza kukupeleka mahali, lakini ambacho kitakupeleka pale ni tabia.
But what will keep you in that place is the character. The character.
Tabia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Talent
Talanta inaweza ikakupeleka mahali,
can take you somewhere. Your education
masomo yako yaweza kupeleka mahali, lakini kitakachokuweka pale ni tabia.
can take you somewhere. But what will keep you there is character. Many times, you have had people who are learned.
Mara mingi umekuwa na watu ambao ni wasomi, wamepata kazi, na kwa sababu ya tabia ambayo iko ndani mwao, hiyo kukunywa,
They get a job. But because of the character that is in them, that is drunkenness. You may find that after a short period of time, they lose the job.
baada ya muda mfupi wanakosa kazi.
Why?
Kwa nini?
The character has denied them a chance to be in a given place.
Tabia ambayo imewakataa kupatiwa kazi.
Praise the Lord.
Amen.
You may have come here.
Unaweza kuwa umekuja hapa, watu ngapi
How many people have you seen that they can praise and sing even very well?
ambao wanaweza imba na kuchukua vyema, wanaweza wakaimba na kuabudu vizuri kabisa,
They can praise and worship very powerful. But check behind the curtain their character.
lakini ukiangalia nyuma, tabia hiyo ndio sababu hautawapata wakihudumu, kwa sababu watumishi wa Mungu wamewajua, hawatapata hiyo ya kuhudumu.
So that's the reason why you will not get them ministering, because the servants of God knows them. They will not get that opportunity to minister. I want to tell you today, you are there.
Nataka kuambia, uko pale, wewe ni mtu mzuri wa kuhudumu, wewe ni mtumishi mzuri wa kuabudu, lakini Mungu hajakuruhusu kuja hapa, kuja kuwa Mungu, kwa sababu
You are a good minister. You are a good praise and worshiper. But God has not allowed you to come here to be a praise and worshiper because there is a character in you which has to be dealt with first for you to get that opportunity.
kuna huo tabia ndani mwako ambayo inafaa iangaliwe kupata hiyo.
For we don't want to bring shame in the body of Jesus Christ.
Wewe hautaki kuleta aibu kwa mwili wa Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the character will keep you in a place.
Tabia itakupeleka mahali
What will keep you in Mountain of Victory and Deliverance is the character of Christ in you.
ambacho kitakuweka kwenye Mountain of Victory ni tabia ya Kristo ndani mwako.
I thank God because of the servant of God.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu hajaficha.
He does not hide. When you have that bad character, he tells you plainly that you stop it.
Wakati una tabia mbaya inakupeleka pabaya, utawacha.
And if you have a bad character, you will not be able to stay in this place.
Kama una tabia mbaya hautaweza kukaa mahali hapa.
What will keep you in the house of God?
Kitakachokuweka mahali hapa,
What will keep you to do the things of God is the character of Christ that is formed in you.
kenye kitakuweka mahali hapa ni tabia ya Mkristo ambacho iko imetengenezwa ndani mwako.
We have become Christians because Christ has been formed in us, and we bear Christ, the habits of Christ in us.
Tumekuwa Wakristo kwa sababu Kristo ametengenezwa ndani mwetu na tunabeba huyu Kristo, tabia ya Kristo ndani mwetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is the character.
Hiyo ndio tabia
So we need to deal with our character.
tunahitaji kushughulikia na tabia zetu.
You and me, we need to tackle the character in us.
Mimi na wewe tunahitaji kuchukua tabia ndani mwetu.
What is making Many schools undergo problems out there.
Nini ninachofanya Shule nyingi zinaendea kwa ajili ya mashida huko nje kwa sababu ya tabia
It is the character that we have taught our children.
ambayo tumefundisha watoto wetu, tabia ndani ya watoto wetu ambayo inafanya mambo kuwa vibaya kwa shule zetu, mpaka tuwatengeneze hiyo tabia kwa watoto wetu.
The character in our children is the one that is making things to go haywire in our schools until we mold the characters in our children. Now, Christians all over the world,
Wakristo huku duniani
they are not made out of obedience, but the Christians are made from the integrity.
hawako kwa kutengenezwa kwa ajili ya lakini Wakristo wametengenezwa kwa ajili
The integrity. In short, the character is what you will do in the darkness, what you will do in a place
kwa ufupi, tabia ambayo itafanywa kwa giza, tabia ambayo utafanya mahali wakati mtu hakuoni, wakati mtu hakuoni,
when nobody is seeing you, when nobody is seeing you, you will do that you will do that thing in the light.
utafanya hivyo.
When the dark comes, you will do the same thing you will do.
Wakati giza inakuja unafanya, utafanya, itakute.
That one will define your character. But when you are here,
Wakati uko hapa
you become a good person.
unakuwa mtu mzuri, unafanya kilicho kizuri,
You do what is good. But suppose you are somewhere, you are taken somewhere else, or in a place where there's darkness, or where we have people of dark world.
lakini ukiwa mahali umepelekwa mahali kwa kuelewa, mahali watu wa huko waliko, chenye unachofanya huko itakusema wewe ni nani, itakusema wewe ni nani.
What you do there now will define your character. Will define your character. So character is Christ formed in us.
Tabia ni Mkristo kutengenezwa ndani mwetu, ni Kristo kutengenezwa ndani mwetu.
Is Christ formed in us. I know all of us are Christians.
Najua sisi wote sisi ni Wakristo.
And as we are Christians, the Bible says when you have received Jesus Christ, the old is gone, the new has come.
Wakati tuko Wakristo, Biblia inasema wakati umempokea Kristo, ya kweli imekwisha, mapya yamekuja, ya kwamba kuna upya ambayo ni Yesu Kristo,
Meaning there's newness, which is Jesus Christ. And there is what is happening, takes place.
ambayo inachukua ndani.
There's a character you formerly had, which need to be eroded.
Kuna tabia ambayo ulikuwa nayo ambayo inafaa kuondolewa, kama vile imani ambayo inaweza kuchukuliwa,
Just like faith, which can be inherited, also character can be inherited.
ambayo ni tabia ambayo inaweza wengi wetu kama Wakristo tunayo tabia ambayo kwa wazazi wetu.
And many of us, Christians, we are having the characters we inherited from our parents. That's why when we receive Jesus Christ, we start working hard that Christ in us may erode the characters of our background, of our family background, and build his characters in us.
Wakati unampokea Kristo tunaanza kuwa ya kwamba Kristo ndani mwetu achukue kilicho ndani mwetu ambayo ni na kutengeneza tabia yake ndani mwetu.
So we are people who are under the process of being molded into the form of Jesus Christ.
Sisi ni watu tuko chini ya kutengenezwa katika ya Kristo Yesu.
Come on, tell your neighbor you have not yet reached.
Mwambie mwenzako kuna kitu ndani mwako ambayo inatengenezwa.
There is something in you that is being corrected. There's something in you.
Kuna kitu ndani mwako, kuna kitu ndani mwangu ambaye iko katika marekebisho.
There's something in me that is under correction. Jesus is correcting.
Mungu akirekebisha
The moment I conform to his image, then very many wonderful things will start happening around me.
wakati ninatengenezwa. Kwa hiyo ambayo vitu vingi vitaanza kutendeka ndani mwangu.
So I am somebody who's being worked upon by God to conform to his character.
Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye ametengenezwa kwa ajili ya Mungu kutengeneza kwa tabia yake.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The character is Christ formed in me.
Tabia ni Mungu, ni Kristo kutengenezwa ndani mwangu, ni Kristo.
Is Christ. A Christian character
Mkristo, tabia ya Mkristo ni Kristo kutengenezwa ndani mwangu.
is Christ being formed in me. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to quickly read, when we talk about the character of Christ, we
Wakati tunapoongea tabia ya Kikristo,
can briefly look at it in Philippians 2.
tunaweza tukaangalia katika Wafilipi 2, Wafilipi 2
Philippians 2, We go verse 3.
twende mpaka mstari wa 3.
The ministers in the media, thank you. God bless you. Let nothing be done through strife or vainglory, but in lowliness of mind, let each esteem other better than themselves. Tuendelee.
Wafilipi 2:3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
So from there, thank you. From there, we see that one of the character of Christ,
Kuanzia hapo tunaona tabia ya Kristo.
you see another person better than you.
Unaona ndani mtu mwingine mzuri zaidi yako,
Until when you reach a point,
mpaka wakati utafika mahali
you see somebody else better than you,
unaona mtu mzuri zaidi yako,
that you can respect that person.
ama unaweza kutarajia huyo mtu.
When you reach that point,
Wakati unafika mahali hapo,
when the praise and worshipers will start to worship,
wakati wanaisafa na ibada wanahudumu, hautakaa chini, utasimama na kufanya kinachofanya wanasema.
you will not sit down. You will arise and do what they say. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When they tell us to come for Kesha, to come for services, we shall come.
Wakati wanatuambia kuja kesho, tutakuja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see, it's until when you see somebody better than you that you will be humble and do what they are saying.
Mpaka wakati mtu mzuri zaidi yako utanyenyekea na kufanya ambacho wanasema, lakini kabla hujaona mtu mzuri zaidi yako
But before you see somebody better than you, you will have what we call pride.
utatumia kiburi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that's one of the character of Christ.
Hiyo ni moja ya tabia ya Kikristo.
Look, not every man on his own things, but every man also on the things of others. Shughulikia pia just say, take responsibility of others.
Chukua majukumu ya wenzako, kuwa na ile ya mtu mwingine ambayo ni tabia ya Kristo.
Be concerned about others. That is the character of Christ. He was concerned about us, even offering himself, as the servant of God said here, that he told us that he offered himself to come for our sake.
Kukua mwingine. Mtumishi wa Mungu akasema wakati aliamua kuja kwa ajili yetu, ilikuwa tabia yake, alikuwa na ule,
It was his character. He was concerned about us. That's why he came.
kwa sababu alikuja.
So if you are in a church and you are not concerned about others, the character of Christ is not in you.
Kama uko kanisani na hauna kwa sababu ya wengine, tabia ya Kristo haiko ndani yako.
We need to be concerned about others.
Unahitaji
The character of Christ has been eroded in church.
tabia ya Kristo imekuwa imetolewa kanisani.
People care about themselves.
Watu wanashughulika kwa ajili yao, hawana shughuli kwa ajili ya Kristo.
They are not concerned about others. You and me today, we are being reminded we need to be concerned about each other.
Wewe na mimi tuko hapa kukumbushwa, tunahitaji kuwa kwa ajili ya wengine, tujuliane hali.
Tujuliane hali. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the character of Jesus Christ.
Hiyo ni tabia ya Kristo.
Kiingereza, Kiingereza. We thank you, media. In the name of Jesus. Let's move down. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Yes. Amen. Let this one be in you, which was also in Jesus Christ.
Wacha hiyo ndani mwenu ambayo ilikuwa ndani ya Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
This one, this habit, this character, this mind
Hii tabia inafaa iwe ndani mwenu ambayo ilikuwa katika Kristo.
should be in you. That was also in Jesus Christ. So it should be in us.
Sasa inafaa iwe ndani mwetu.
I thank God for my brother Enoch.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu Enoch.
You can just be umetulia tu jioni, then my brother Enoch unapata message kwamba ninataka kujulia hali uko mzima, umeshindaje? You see? Eh? Bwana, I feel good. My brother Enoch, I feel good.
Ndugu Enoch anasikia vizuri.
Kumbe kuna mtu mahali ananifikiria.
There's somebody who is minding about me.
Na kama umeniandikia message hivi, then kuna uwezekano huo unaniombea.
And if you have written for me a message, then there's a possibility that you always pray for me.
And That was what was in Christ.
Na hiyo ndiyo ilikuwa ndani ya Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us think like Christ.
Wacha tukafikirie kama Kristo.
Let us the character of Christ be in us.
Wacha tabia ya Kristo iwe ndani mwetu, iwe ndani mwetu.
Oh church, let this character of Christ be in us.
Kanisa, wacha tabia ya Kristo iwe ndani mwetu.
Be concerned about each other, not just ourselves.
Wacha tukawe kwa ajili ya wenzetu, siku sisi tu.
Praise the Lord.
Amen.
Now,
Sasa
down, let's scroll down, please. Who being in the form of God,
aliyeumbwa ni kwa ajili ya Kristo,
thought it not robbery to be equal with God.
namna ya Mungu, namna ya Mungu,
Chini. But made himself of no reputation.
bali alifanya kuwa hana utukufu,
Yes, he made himself of no reputation
bali alifanya kuwa hana utukufu,
and took upon him the form of a servant and was made in the likeness of men.
akakatwa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Hey, the character of Christ, servanthood, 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 servanthood.
Tabia ya Kristo, utumishi, utumishi, utumishi.
That is the character of Christ.
Hiyo ni tabia ya Kristo, ya Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Servanthood.
Utumishi.
He did not look at the reputation.
Hakuangalia, najua
I know reputation and character are two different things.
reputation na character ni tofauti, tabia ni tofauti.
Reputation and character is two different things. Because reputation is who people think you are.
Ni kufikiria wewe ni nani, kufikiria wewe ni nani, lakini tabia ni kuwa wewe ni nani kwa giza, wewe ni nani kwa giza.
Who people think you are. But character is what you are in dark. What you are in dark. That's character.
Hiyo ni tabia.
So Jesus did not look at his reputation, but he took upon him the form of servanthood.
Lakini Kristo hakuangalia, akachukua.
So if we are here, the character we need to have as Christians is servanthood, is to serve, not stay there to be served.
Kama tuko hapa, tabia ambayo tunastahili kuwa nayo kama Wakristo ni kuwa na utumishi, ni kumtumikia, si kukaa tu, kukuwa tu kutumikiwa.
We need to serve.
Tunahitaji kutumika.
So today, the Spirit of God reminds us, for the character of Christ to be formed in us,
Kwa hivyo leo Roho wa Mungu anatukumbusha
we need to serve.
tunahitaji kutumika, tunahitaji kutumika, tunahitaji kutumika katika nyumba ya Bwana.
We need to serve. We need to serve. In the house of the Lord, there are very many things that we can do.
Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza fanya.
That's why the speaker last Sunday was able to tell us that we are a vessel.
Ndio sababu mhudumu akatuambia Jumapili iliyopita, sisi ni vyombo vinaitumika kama watumishi katika nyumba ya Bwana.
We are a vessel. And the vessels, we are to be used as servants in the house of the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Down. Scroll down, please. And being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Jesus Christ humbled.
Yesu alinyenyekea.
Humility was one of the character of Jesus Christ.
Ilikuwa ni moja yazo ya tabia ya Yesu Kristo.
Humility. He humbled.
Alinyenyekea.
It was his habit.
Ilikuwa tabia yake.
It was his habit, humility.
Ilikuwa tabia yake.
That's why he was able to humble and became obedient.
Ndio kwa sababu alinyenyekea na akawa mnyenyekevu.
Obedience is another habit that should be molded in you to display the form of Christ.
Unyenyekevu ni tabia nyingine ambayo inafaa kutengenezwa ndani mwetu, kutoa sura ya Kristo.
You cannot tell us you are a Christian, yes, you disobey the word of God.
Hauwezi ukatuambia wewe ni Mkristo na hauamini.
You disobey the servants of God. Praise the Lord. So that's one of the habits that Christ had.
Hiyo ni kimoja ambayo Kristo alikuwa alinyenyekea,
He humbled. He was obedient. And he was obedient till death.
alinyenyekea mpaka kufa kwake.
He
Alitii.
did not rise up because he was the child of God and he was so powerful.
Hakujiinua kwa sababu ni mtoto wa Mungu, ati kwa sababu ako na nguvu.
Yes, he could do all those things.
Kweli angefanya hizo vitu vyote.
He able to humble.
Alikuwa amenyenyekea.
Praise the Lord.
Amen.
So as church, as Christian, humility forms the foundation of our character.
Kama kanisa, kama Wakristo, kutii inajitengeza nguzo ya tabia zetu.
Now we have the pillars.
Tunayo
The pillars of the Christian character.
nguzo za Ukristo
I have already talked about them.
ambayo nimeongea kuhusu.
The first pillar is integrity.
Nguzo ya kwanza,
Is integrity. The first pillar is integrity. Mwalimu wa Kiswahili. Yes. The first pillar is integrity.
uaminifu, uaminifu,
Integrity.
uaminifu,
Praise the Lord. Integrity. Uadilifu. Thank you.
uadilifu
Integrity is one of the pillar.
ni moja yazo ya nguzo.
Pillar. Now, when you talk about integrity,
Wakati tunaongea uadilifu,
is what that in a simple way we normally say what you do when nobody's seeing you.
unapofanya kitu ambacho mtu hakuoni,
Eh? What you do in the darkness.
unachofanya kwenye giza.
Supposing that we have, supposing,
Sababu kwa mfano,
praise the Lord, it is maybe in a twinkling of an eye,
kwa kutingisha tu macho,
this place becomes dark.
hapa mahali pawe giza.
If you want to know the character of somebody, you will know in the darkness.
Kama unataka kujua tabia ya mtu, utajua kwenye giza.
Some of us, when we are here, during the broad daylight, we are good, but late night comes.
Wengine wetu wakati tuko hapa, wakati wa mchana si wazuri, lakini wacha usiku uje,
That's when you know who we are or who we really are during the night, in dark.
hapo utajua sisi ni kina nani ama sisi ni kina nani. Wakati wa usiku, kwa giza,
So when nobody's seeing you, no, when nobody's around you, what you do defines the integrity.
wakati mtu hakuoni, wakati mtu hayuko karibu na wewe, chenye unachofanya inasema wewe ni uadilifu.
It is the integrity. It is the integrity.
Ni uadilifu, ni nguzo ya tabia.
And that's a pillar of character. Praise the Lord. So it's simply being the same person in light and in dark.
Ni kuwa tu kama mtu katika mwangaza na kwenye giza,
Being the same person in light and in dark.
kuwa mtu kwa giza, kwa mwangaza na kwenye giza.
Not that in light you are a good person, you are a Christian.
Si kwamba kwenye mwangaza wewe ni mtu mzuri, wewe ni Mkristo.
But during darkness, when nobody sees around you, what you do
Wakati wa giza, wakati mtu hakuoni karibu na wewe, unachofanya
is what requires deliverance.
ambayo itahitaji ukombozi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So today, for us to have Christ engraved in us,
Kwa hivyo leo sisi kuwa na Kristo ndani mwetu,
we need to be the same people in dark and in light.
tunahitaji kuwa wale watu katika giza kwa mwangaza.
For we are the children of light.
Kwa sisi ni watoto wa mwangaza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we go in dark places, or where there is darkness, or in the world where there is pagans, what we do will show who has been engraved in us.
Wakati unaenda kwenye giza, mahali kuna giza, ama kwenye dunia, mahali kuna watu tunachofanya tutafanya itaonyesha sisi ambayo tuko ndani chenye kilikuwa ndani mwetu.
In Antioch,
Katika Antioch hawa
these disciples, we had Peter,
wenye walikuwa na Petero
we had the other one was Barnabas.
ambao walikuwa na Barnabas,
Those were in Antioch in Acts 11:26. You will find these people, what they were doing
utapata hawa watu ambao walikuwa na chenye walikuwa wanafanya
to those particular, in where they were preaching.
mahali walikuwa wanahubiri,
They were preaching where we have the people who had not known Christ.
walikuwa wanahubiri mahali ambapo hakuna yote aliyekuwa anamjua Kristo,
But they viewed them differently because their actions were able to shine.
lakini waliwajua tofauti kwa sababu matendo yao yalikuwa na mwanga, tabia
Their actions were able to reflect Christ.
ilikuwa kuonyesha Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So what we will do when you are in people, Are following the world,
Chenye utafanya wakati Ambao unafuata dunia,
that one will show the character of Christ in you.
hiyo itaonyesha tabia ya Kristo ndani mwako.
That is integrity.
Hiyo ni uadilifu.
Proverbs 11:3. Proverbs 11:3.
Mithali 11:3.
The integrity of the upright
Uadilifu
guides them, but the unfaithfulness are destroyed by their duplicity. Meaning, the opposite of integrity there.
inamaanisha.